Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nimewaleteni sehemu ya kwanza ya binti mrembo kwa kitwa Sonia. Sonia anatuhadisia na kusema alitokea kumpenda kijana mmoja, japo kwao kwa ni maskini, ila wakwao na Sonia wao kwa kijiweza. Baba yake amekuwa mpendi huyo mwanaume ambaye sababu kwao wana kitu, ndio na kumuua huyo kijana ili asimpendi mtoto wake, na ndio maana Sonia anatuambia siku zote kwenye mapenzi ya kweli ni pale pako maumivu yako. Karibuni sana, msikose kusubscribe na comment ili mfuatilie mkasa huu tulioandalia kwa msikilizaji anapenda kutusikia. Asanteni sana na karibu pia. Naam, Sonia anatuhadisia kwamba ametokea kumpenda mwanaume mmoja, lakini kwa maumivu aliyopata kipindi yeye kusikia mume wake alifariki, ndio anasema hatotokea tena kumpenda mwanaume yote ama kumwamini yoyote yule, maana atakayempenda atampa thamani na thamani ambayo alimpatia yule mpenzi wake wa zamani aliyokufa. Kwa majina anaitwa Sonia, amekuwa akiishi na baba yake kwa sababu mama yake alifariki. Sonia anaelezea na kusema wao wamekuwa ni wabosi ambao walikuwa wanajiweza kwa kila shughuli yoyote, maana baba yake alikuwa ni bosi mkubwa Dar es Salaam, alikuwa na magari na manyumba, alikuwa akifanya biashara chake nje ya nchi, maana ni Ulaya. Sasa siku moja Sonia amekuwa na gari yake ambayo alikuwa akitembea barabarani, sasa ikazimika. Akakuja kumwona kijana mmoja ambaye akiitwa Hamisi. Huyo Hamisi alimfuata Sonia na kumwambia kwamba naweza nikakutengenezea binti. Binti akamwambia hakuna shida kaka, kama hutojali, maana sina nitakulipa hata chochote kile, ile gari yangu ipone. Ndio Hamisi akamwambia hata kwa wema ninaweza. Ndio Sonia akashangaa. Sasa yule kijana Hamisi akamsaidia Sonia na kutumika ile gari ikapona. Ndio Hamisi akamwambia basi unaweza ukaondoka, lakini Sonia akamwambia unaweza nikapata namba yako, saa zingine mimi siku yoyote nitakuita na kukushukuru. Hamisi akampatia namba. Ndio Sonia kipindi anaelekea katika shughuli zake amekuwa akifikiria kweli na kusema katika hii ulimwengu na hii dunia pako wanaume wa kipekee yake, maana sio kila mwanaume yoyote anaweza kuwa msaada kwako, na wengine wao kuwa wameumbwa na tamaa. Nimekuwa nahisi kama atanitongoza ama ataniomba pesa nyingi, lakini huyu kijana wa watu aniombi chochote. Ndio alienda kazini, anafurahi ndani ya moyo wake, maana Sonia baba yake aliwahi kumfungulishia salo kwa sababu ilikuwa ni salo ya kusuka nywele za wanawake. Alipofika huko kwa marafiki zake katika hiyo salo anayoelekea kazi yake, alifanya shughuli zake huko, alimaliza akabidi arudie nyumbani. Sasa aliporudia nyumbani, amekuwa akimfikia yule kijana ambaye alikuwa anaitwa Hamisi. Sasa alipofika akamchukua simu yake na kumpigia yule kijana, maana Hamisi kwao walikuwa ni watu ambao wasiojiweza. Ndio Hamisi akaipokea simu, akaona ni namba ngeni, akaipigia na kuipokea, akasema halo, nani mwenzangu? Maana naona hii namba ni ngeni ndani ya simu yangu. Ndio Sonia akajitokeza, samahani kaka, mimi ndio umenisaidia ambaye kutengeneza gari yangu. Hamisi akasema oh, basi ehe, niambie dada, una shida gani? Imekufa tena? Akamwambia hapana, nikataka tu nikusalimie, nihisi nikujulie hali kama ulifika salama, na nimeshukuru kakaangu. Inabidi siku moja basi, naomba dakika yako moja tuonane, basi niweze kupatia shukurani yangu. Akamwambia Hamisi, akamwambia yule Sonia, usijali dada, maana mimi nimefanya ile kwa sababu ya roho yangu na wema wangu, maana nimekuona wewe ni binti mzuri ambaye nakuona kwa moyo, sikuoni kwa sura. Sonia amefurahi sana kwa maneno ya Hamisi, akamwambia sawa kaka, nafurahi sana kwa maneno yako. Ndiyo Hamisi akamwambia basi siku utakayopata muda utanipigia simu uniambie unijulishe muda wako. Naam, msikosi katika sehemu ya pili ili tujue kipindi utakapoonana Hamisi na Sonia wataongea mazungumzo gani, ama Sonia atamshukuru kwa kitu gani. Asanteni sana kutufuatilia mkasa huu uliokuwa bora na elimu wa mapenzi ndani yake. Kama jinsi tulivyowaambia, palipokuwa na mapenzi ndipo pako maumivu. Asanteni sana, karibu.